Na sasa ni katika sehemu ya 35 ya Love and Secret. Na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of the People for the People. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Basi na kama unapiga simu kutokea nje ya nchi, basi ni vyema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Hiyo itakuwa imekaa sawa kabisa. Moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 35 ya Love and Secret.
Kardeşini vuran yarın sana ne yapmaz?
Allah korusun.
Okay.
İyiliğin için.
Sen benim iyiliğimi falan düşünme, tamam mı? Benim iyiliğimi istiyorsan benden uzak.
Basi Ugala aliendelea kuwatia wasiwasi zaidi, akionyesha kwamba Ali ni mtu hatari sana, hivyo wanapaswa kuhamia kwake. Lakini Sevda alikuwa anapinga hilo.
Ya Uygar
Anamwambia sawa, utatulinda kutoka kwa Ali, na sisi nani atatulinda kutoka kwako?
bizim
Kwa sababu wewe pia ni mbaya.
hani biraz fena mı?
Ingawa wazazi wake walitambua hilo.
Diyorsun.
Koksal anang'ang'aniza hivyo kwa sababu yeye pia ana sababu zake binafsi.
Şimdi
Anaamini Ali ni mtu mbaya na ni mtu ambaye anataka kulipiza kisasi kutokana na tukio la kumuua mwanaye miaka 5 nyuma.
Alacak. Bir ambulans çek.
Lakini Ali hajui hilo. Mpaka saizi Ali hajajua kwamba Koksal ndiye ambaye alienda kuweka lile bomu, ndiye aliyetumwa.
Zahmet ne demek?
Mpaka saizi bado hajajua hilo, ingawa anajua siku ya tukio alikuwepo pia.
Kadar açık. Hem Sinan bizim evde daha güvende olacak. Ona daha iyi bakılacak. Bir an iyileşip ayaklanacak.
Okay. Anasema atapona na baadaye atatembea vizuri tu. Kwa hiyo wala msiwe na hofu.
Ne? İşimiz var bizim buradan.
Mama, lakini tunaenda kufanya nini kwenye nyumba huyu mtu? Ambia Sevda inatosha.
Yeter.
Sevda inatosha mwanangu.
Sizi o heriften
Na kuahidi nitakulinda kwa kila mtu.
Bizi senden kim koruyacak?
Na nani atatulinda kutoka kwako?
Sevda.
Sevda. Na Ugara anafanya haya, lengo lake anajua kama familia itaenda pale, itahamia pale, basi Sevda atakuwepo pale pia.
Onun değil mi?
Sevda hawezi kukaa mbali na kaka yake, hivyo itakuwa rahisi yeye kumuona Sevda, na ikiwezekana aweze kumshawishi aweze kumuoa awe mke wake.
Bitti.
Anneciğim.
Kumbuka Ugari ni Majnun inapokuja swala zima la penzi dhidi ya Sevda.
Demek ki orada daha iyi bakılacak.
Anaambia twende tukaishi tu pale, kakako atapona na atakuwa sawa, wala usiwe na wasiwasi. Mama, natosha bwana. Basi walikuwa wamekubaliana hivyo kwamba Sinani atahamishwa hapa, itakuja ambulance itambeba, atapelekewa mhudumu maalumu.
Alıyorum. Birisi öğrensin. Zorla götürmüyoruz ya. Gönül rızasıyla geliyorlar işte. Ne diyecek ki?
Ambia naomba kila kitu kichukulie kama kitakavyoenda.
Evet patron.
Lakini vipi mnamhamisha hapa Ali akijua kwa tatizo gani?
Sen patron deyip durma Allah.
Sisi hatujawalazimisha, wanaenda kwa hiari yao wenyewe.
Yanlış işte. O yıllar
Alafu usipende kuniita chief bwana.
benim sırdaşım.
Unajua ni kama rafiki yangu Lakini nimekuita hivyo kwa miaka mingi.
Hadi. Sen de işleri halledersin.
Basi sawa, utabaki hapa. Utawaongoza waje waweze kuja nyumbani.
Ayıp duruyor. Bari her şeyi benden
Mimi naenda kwa pilot maana ameniita.
üstüne salacağım.
Na kitu ambacho nataka kufanya, nataka nimchukue pilot nimrushie kwa Ali.
Sinan malını satarken vurulmadı mı?
Wapambane wao tu. Kwa sababu Sinani amesema amepata ajali hii kutokana alikuwa anauza madawa ya pilot. Kwa hiyo nitawapambanisha pilot na Ali wauane wenyewe kwa wenyewe. Mimi nitabaki na Sevda wangu. Hiyo ni imani ambayo anajipa Uygar. Ali aliendelea kuchambua mfungwa mmoja baada ya mwingine, anawatafuta. Hatimaye akawa amempata Kipche. Kipche huyo hapa. Akaiangalia sura na akavuta picha ile sura ambayo alikuwa ameiona siku ya tukio. Ndiye huyu huyu.
İşte bulduk.
Akasema hatimaye tumempata.
Gerçek adı Sayın Değirmenci.
Anaitwa Sait Dermendzhi.
Diğer kepçe.
Jina lake la utani anaitwa Kipche.
Bu adam.
Ngoja tuangalie anafanya nini. Aise, taarifa zake ni za uhalifu tupu. Ambia huyu mtu ni mhalifu kweli kweli.
Defalarca sağlam. CV'si epey sağlam.
Hana hata hana zuri hata moja.
Bilmemiş bu.
Yaani mabaya tu ambayo amemzunguka. Kwa hiyo yuko wapi mwalimu?
Buyurun.
Anambia nipe kwa simu yako. Akachukua picha yake ili aanze kumtafuta.
İnsanlar yaralandıkları
Anasema mtu anapojeruhiwa siku zote huwa unaenda kujificha sehemu ambayo inakuta Na kuna watu ambao wanamzunguka kwa ajili ya kumlinda.
Onlardan
Kwa hiyo huyu nitampata tu.
gidip şu adamın mahallesine bir bakalım.
Ngoja tukaangalie eneo hili hapa ambako nahisi ndio mtaa ambao anapenda kuwepo.
Gidelim hocam.
Basi Ali ilibidi atoke moja kwa moja, anamfuatilia Kipche, yani amtie mikononi Kipche, alafu amuulize ni nani aliyekutuma, oda imetoka kwa nani, then baada ya hapo aweze kumshughulikia.
Abla.
Dada
Sinan.
Sinan
Hani o Ali Hoca.
akaambia yule ndo mwalimu Ali
Çok iyi biriydi.
ambaye ulisema ni mtu mzuri.
Yanılmışım ablacığım.
Anaambia nilikosea mdogo wangu, sikujua kwamba ni mtu mbaya kiasi hiki, naomba unisamehe, sikujua kama angekutendea hivi, nisamehe mimi mdogo wangu.
Mahallede uyuşturucu sattığını söyledim.
Lakini anasema kwamba ulikuwa unauza madawa ya kulevya na ulisema kwamba hutauza tena.
Tekrar satmaya başladım.
Sema kuwaje?
Yaptırdılar abla.
Nilazimishwa dada, haikuwa kwa hiari yangu, nilikwambia. Basi sawa, nimekuelewa, yataisha na yatapita pia. Sawa mpendwa. Tunakuja kwa pilot ambako Uygar amekuja kusikiliza wito, maana aliona simu zinaita.
Sen nerelerdesin
Ulikuwa wapi Uygar?
Telefon.
Nimekupigia simu zangu ulikuwa upokei.
Bu Sinan hala ortada
Huyu Sinani hayuko kule.
mı?
Je, umesikia chochote?
Haberin yok mu?
Ujui au?
Hayırdır?
Nini nisichojua?
Biz neyi kaçırdık? Neyi?
Nini ambacho nimekikosa hiki?
He?
Nini ambacho nataka nijue Uygar? Nini kimetokea?
Kralı oldu pilot.
Kitu kibaya kimetokea pilot.
Adamın Sinan'ı vurmuşlar.
Mtu wako Sinani alipigwa risasi.
Vurmuşlar mı?
Amepigwa risasi eh?
Gerçi senin adamın sayılmaz. Ama yine vurulmuş.
Tunaona kama huangalii kabisa watu wako.
Ölümden de
Yaani wanaumizwa wakati wanauza bidhaa zako.
Kim vurmuş lan?
Nani ambaye amempiga risasi?
Ali.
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 Ali?
Ben çocuk ortalıktan kaybolunca ilk ona sordum.
Mtu ambaye alikuja hapa na nilimuuliza na alikuwa amekataa.
İnkar etti.
Nilimuuliza kama amemteka mtu wangu lakini alikataa.
Hatta bana artık
Na pia aliniambia kwamba nitakuwa mimi ndo ambaye nimeanza kuua watu wangu mwenyewe.
Ne diyecekti pilot?
Unafikiri atasema nini pilot?
Adamını vurup ben vurdum mu diyecekti.
Amempiga risasi. Ulifikia atakwambia kwamba amempiga risasi ama?
Miydin adamı?
Na umemwacha aondoke.
Vurmaz mıydın?
Kwani usingempiga risasi ya kichwa?
nasıl olmuş?
Mahallede senin hapları satarken
Ilitokeaje? Alimkamata na uza madawa ya kulevya katika eneo lake.
ekip kurşunlamış çocuğu.
Alimchukua na kumpeleka sehemu fulani akampiga risasi.
Lan bana bak Uygar.
Nisikize Uygar.
Yoksa sen
Wewe ndio ambaye uniambia mimi nimpeleke. Kwa hiyo unataka nimpeleke pale ili Ali amuue au?
mahalleye gönderttin bana. Hı?
Lengo lako liko hilo, si ndio?
Sen pilot.
Unaongea nini pilot?
Senden bir şey saklar mı?
Mimi nawezaje kufanya kitu kama hicho?
İşin doğrusu ben bu çocuğu uyuşturucu işine sokup
Mimi sitaki kujiingiza kwenye hizo biashara. Nilipeleka pale lengo Sevda ajue mimi sifanyi hizo biashara.
ne olacaktım?
Nikataka nimkamate tu Sinani kisha nimpeleke mbele ya Sevda.
Çekip çocuğu tövbe etti demek.
Lakini mimi sijafanya hivyo vitu. Nawezaje kumuua mtu ambaye ninayempenda?
Cehenneme turistik gezi yapılmaz Uygar. Dikkat et yanarsın.
Ne demek istiyorsun sen?
Ambaye Uganda anatakiwa makini sana.
Senin şimdi vurdun.
Kama kuna mchezo ananichezea. Mchezo gani ambao nakuchezea?
Yapar mıyım böyle?
Naweza nikakubali shemeji yangu apigwe risasi? Inawezekana hiyo?
Bilmiyorsun bir de bakacağız.
Hujui chochote.
Adam yarım bıraktığı işi tamamlamaya kadar geldi.
Yule mtu yuko hospitalini na yupo kule kwa sababu alikuwa anafanya kazi zako.
Oğlum bu adam.
Polis serbest bırakmış. Bak bu herifin arkası
Polisi walimkamata lakini wamemwachia. Huyu mtu ana historia ya kiza.
Karanlıkta gören gözlü.
Macho yake ya kiza yote mimi ninayo.
Nerede şimdi?
Yuko wapi sasa hivi?
Niye hastaneye geldi diye.
Nakwambia nimetoka hospitalini.
Kaynıyordu. Dokunmadılar.
Kulikuwa na askari kibao, lakini walishindwa kumgusa.
Elini kolunu
Aliondoka bila kuguswa na askari yoyote.
yere götürüyorum.
Na hivi ninavyokuambia nitamchukua Sinani na kumpeleka sehemu salama, kwa sababu wewe pilot umeshindwa kuwalinda watu wako.
Bakıyorum. İyi de o tıfıl çocuk pilotun adamı değil ki.
Ne demek?
Lakini huyo mtu alikuwa afanye kazi kwa pilot. Ekrem, nyamaza. Huyo mtu alikuwa anauza bidhaa zangu.
Sonuçta benim kaldırıldı.
Kwa hiyo mtu ni wa kwangu.
Koruruz Uygar.
Nitamlinda.
Koruruz.
Usijali, nitamlinda.
Biz adamlarımızı da koruruz.
Tutalinda watu wetu wenyewe
Adamımızı da koruruz.
na tutawalinda rafiki zetu pia.
Eğer bir yüzümü
Lakini kama mtu anakuja na sura ya kucheka kwangu alafu anachimba shimo, nitamzika kwenye hilo shimo mimi mwenyewe, nakwambia.
bir ya Vedat, hadi gidelim.
Vedat, twende.
Şu cambazın ipini keselim.
Twende tukakamilishe hii kitu. Tukamkamata huyu mcheza sarakasi Ali. Uygar mipango yake anaona kama inanyoka hivi sasa. Anachotaka sasa ajiweke pembeni, kisha Ali na Suleiman, yani pilot, waweze kugombana wenyewe kwa wenyewe.
Canım.
Mara Tukji alikuwa amekuja. Kama jamani, nini tena kimetokea? Karibu.
Nasıl Sinan?
Sinani anaendeleaje? Yaani dada ni mnafiki kweli kweli.
İyi çok şükür.
Yaani ni snitch ile mbaya. Yaani natamani nimwambie Sevda kwamba huyu si rafiki. Yote yametokea kwa sababu yake. Laiti asingetoa details zote za Ali, Sinani asingekamatwa, asingeshutiwa, kwa sababu asingejua kwamba Ali anamtafuta mdogo wake.
İyi misin?
Na Sevda hajui yote yametokea kwa sababu yake, kwa sababu alitoa maneno na kumpa Tukje. Tukje ni puppet wa Uygar.
Şükür Sinan iyi.
Anasema tunashukuru kwamba anaendelea vizuri,
Ama peki
lakini siwezi kusema kwamba niko salama.
Niye?
Kwa nini?
İyiymiş işte Sinan.
Sinani anaonekana yuko sawa, lakini
Tuğçe kurtarıcım dediğim adam kardeşimi vurdu.
Tukje, mtu ambaye nilikuwa ninamdhania kama ni msaada wangu, ndiye ambaye amemshoot Sinani.
Yeniden uyuşturucu. Bunların hiçbiri gelmeyecekti işte başımıza.
Lakini yote ameyataka mwenyewe. Light kama asingeanza kuuza madawa ya kulevya tena, asingempiga.
Vurmuş peki kesin mi?
Kwa nataka kusema kwamba ni kweli Ali ambaye ndo ambaye amempiga risasi. Kama mimi sijui.
Diyor.
Yeye anasema hajafanya hivyo.
Ama gözlerimle gördüm.
Lakini nimemwona kwa macho yangu akiwa ameshika silaha.
Şu Uygar'ın evine gidelim diyor.
Na tunatakiwa katika nyumba ya Uygar sasa hivi.
Burası güvenli değilmiş. Onu da anlamadım ki ne yapmaya çalışıyor.
Hata sijui anajaribu kufanya nini huyu mtu. Basi Ali aliingia mtaani na kuanza kumtafuta Kipche. Alifika mtaa mmoja hivi. Aliangalia kuna vijana aliwaona. Vijana walimwangalia, ikabidi wamsogelee na wao wakawa wanamfuata pia. Ni vijana watukutu, vijana wa mtaani hapa.
Gençler.
Habari zenu jamani.
Selam.
Wa alaikum salamu, mnasemaje? Kuna mtu tunamtafuta hapa, anaweza kutusaidia?
Ne adınızı bilmem ama
Akaambia hapo huwezi kumpata mtu yeyote.
yani demek istiyorum ki
Kitu ambacho nataka kusema ni kwamba katika ile eneo hakuna utakachopata zaidi ya matatizo tu.
beladan başka bir şey bulamaz.
Elewa hilo. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 35 ya Love and Secret. Na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of the People for the People. Twende katika sehemu ya 36 ya Love and Secret ili kuweza kujua nini zaidi kitakachotokea kwa Ali. Maana ameenda kumtafuta Kipche, lakini mtaa aloingia ni mtaa hatari zaidi. Nini kitatokea? Je, watamkamata Kipche? Watatoka salama kweli? Yote yanapatikana katika sehemu ya 36 ya Love and Secret.